Habari yako mtazamaji wa P-HAKI TV, kama tulivyoweza kujuzana hapo awali, leo tumekuja sisi ni wageni katika parokia ya Mtakatifu Mikaeli. Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kutokana na kuelekea katika siku ya maadhimisho ya siku ya utume ya Mtakatifu Michael ambayo ndio somo wa parokia hii. Tumekuja kuzungumza mawili matatu, kuweza kujuzana mambo ambayo yanaendelea katika parokia hii ya Mtakatifu Mikaeli katika jimbo hili la Shinyanga. Tupo hapa leo, mnavyoona mbele yenu, tupo na baba paroko. Ataenda kujitambulisha baba paroko na tutaweza kuzungumza naye mawili matatu na tutaweza kujua vitu kadhaa kuhusiana na parokia hii ya Mtakatifu Mikaeli. Tumsifu Yesu Kristo. Baba paroko.
Milele amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Padre Paulo Nhindilo. Nimekuwa paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Mikaeli Sayusayu tangu tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2022.
Oh, kumbe hauna muda mrefu sana katika parokia hii.
Ni mrefu wa kutosha.
Muda mrefu wa kutosha.
Ndio.
Ningependa kuomba kufahamu historia ya parokia Mtakatifu Michael Sayusayu.
Parokia hii ilianzishwa rasmi mwaka 1928. Miaka karibu 100 iliyopita. Na ilianzishwa na mapadre wa misionari wa Afrika. Ilizaliwa kutoka parokia ya Sumve iliyoko jimbo kuu la Mwanza. Ni parokia ya kwanza katika jimbo la Shinyanga.
Oh, kufikia hapo nadhani kiufupi tumeweza kujua historia ya parokia hii ya Mtakatifu Michael. Ningependa kujua kutoka kwako baba paroko, hali ya utume ipo vipi ndani ya parokia hii?
Hali ya utume maana yake jinsi tunavyohudumia ni kwamba tuna parokia yetu ina vigango 18 ambavyo vinafanya kazi tayari, lakini ndani ya muda mfupi tunatarajia kufungua vigango vingine vitatu kulingana na mahitaji ya watu jinsi wanavyozidi kupanuka. Kwa sensa tuliyoifanya mwaka huu inaonekana wabatizwa wote bila kujali kama anaishi imani yake au la, wanaoishi ndani ya eneo la parokia hii wako 18,000. Kwa hiyo ni parokia kubwa sana. Na mipango iliyoko mbele, kwanza kabisa tunaelekea hiyo miaka 100 ya parokia hii itakapotimia mwaka 2028 tutaazimisha miaka 100 ya parokia yetu. Na tunapoadhimisha miaka 100 ya parokia hii, basi tunaweka mikakati kwamba tunapofika hapo 100 parokia hii iwe katika msimamo gani, iwe na sura ya namna gani. Kazi tulionayo sasa ni kujaribu kupanga tufanye nini ili tuipe sura ya miaka 100 tunapoadhimisha miaka 100 ya parokia.
Kwako baba paroko, unaonaje maendeleo ya parokia tangu kuanzishwa kwake mpaka kufikia hivi sasa? Kama ulivyosema tunaelekea kwenye kuadhimisha miaka 100 ya parokia hii, maendeleo yake yapoje? Uitikio wa waumini upo vipi?
Uitikio wa waamini kwanza, kwa upande mfano kama wa idadi, watu wengi wameamini, lakini bado katika uitikiaji wa kimatendo bado uko chini. Hata hiyo namba ambayo nilikupatia ya waamini wengi kwa kweli sio waamini wanaoishi imani yao, ni waamini ambao wamebatizwa, lakini unaweza kukuta mwingine anamaliza hata miezi hajafika kanisani na kushiriki shughuli mbalimbali za kikanisa. Ni moja kati ya mikakati tulionayo basi katika kipindi hiki cha kuelekea miaka 100 kuona namna gani tutaamsha imani ya waamini wa parokia hii ili waendane na hadhi ya parokia yenyewe inayotimiza miaka 100.
Moja ya mikakati ambayo mmeiweka labda kwa ajili ya kuweza kuwafanya waumini waweze kuendana na imani ni mikakati ipi?
Mkakati wa kwanza kabisa ni mafundisho ya imani, kuweka taratibu mbalimbali za kuhamasisha, kuweka katekesi kwa ajili ya kufundisha imani. Huo ni mkakati namba 1, kwa sababu kama watu wamelala tunahitaji kuwaamsha kwa namna fulani, na mkakati namba 1 ndio huo wa kuwaamsha waamini hasa waliolala Kwa namna mbalimbali. Hatujajipanga hasa, maana tuko katika hatua za mwanzo, kama ambavyo ulitaka kuniambia mwanzoni kwamba bado ni paroko mgeni sana hapa, na mikakati yetu ndio kamati tunajiunda sasa, tupange majukumu yetu namna ya kuendesha shughuli hiyo hasa ya kuiamsha parokia inapoelekea miaka 100 ya Ukristo.
Asante sana. Kuelekea tupo hapa kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya baadhi ya wanakwaya kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Mikaeli ambayo kilele chake ni siku ya kesho. Sasa kutoka kwako padri, ningependa kujua labda ni mipango gani au ni mipango ipi ambayo ipo kuelekea katika siku ya kesho?
Siku ya kesho ni siku ya parokia nzima kukutana wanaparokia. Ni siku pekee katika mwaka ambayo parokia nzima tunakutana kama wanafamilia ya parokia ya Mtakatifu Mikaeli, parokia ya SayuSayu. Kwa hiyo cha kwanza ndio maana umewaona wanakwaya hao wametoka vigango mbalimbali, sehemu mbalimbali. Utakuta wengine labda walikuwa hawajakutana hata miaka. Lakini basi cha kwanza hicho ni kukutana, kuwakutanisha pamoja, wajisikie ule umoja wa kiparokia. Lakini pamoja nayo katika adhimisho hilo vile vile kuna watu ambao wamekuwa wakiandaliwa kwa mafundisho ambao kesho wataingizwa katika hatua ya ukatekumeni, wapata kama 20 hivi.
Na mwitikio labda wa wanaparokia mbalimbali upo vipi kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Mikaeli?
Mwitikio nadhani ni mzuri kwa sababu unawakilishwa na wale waliofika tayari. Lakini siwezi kujua sana wale waliobaki kule, lakini kwa ujumla ukiangalia hali ya wanakwaya wamejitahidi kuitikia vizuri. Katika vigango vyote 18, vigango ambavyo havikuleta wanakwaya kabisa ni viwili tu. Lakini vigango 16 wanakwaya wake wamefika hapa. Kwa hiyo naona ni asilimia kubwa na ni mwitikio mzuri ambao ni dalili njema, kwa sababu sasa ni kama tunaifufua, ni kitu kilichokuwepo lakini kilikuwa kama kimelala kidogo.
Na labda kwa kuhamisha kidogo, kwa sababu gani vigango kama viwili vimeshindwa kuwakilisha wanakwaya wao?
Walipanga wao wenyewe, walimu hasa wa kwaya hawa walipanga ratiba ya nyimbo na wakubaliana kwamba waende kule wakaziandae kwaya zao, ili hatimaye sasa watakapokuja, wamekuja jana jioni tu na leo ni kuunganisha tu vitu ambavyo wameshajifunza. Na ilionekana zile kwaya mbili au vigango viwili hawakuwa na maandalizi mazuri, kwa hiyo wakaona hawataweza kuungana na wenzao vizuri, ndio maana wakaamua kubaki huko.
Asante sana. Kwa kumalizia tu, labda nini wito wako au ujumbe wako kuelekea katika siku ya kesho ya maadhimisho ya Mtakatifu Mikaeli katika parokia hii ya Mtakatifu Michael?
Wito wangu tu ni kwamba Mtakatifu Mikaeli ni msimamizi wa parokia yetu, ni ishara ya umoja wetu wana parokia ya SayuSayu. Ni vizuri kumwenzi kwa kukutana, kusali pamoja na kumuomba ulinzi wake ili tuweze kusimama zaidi imara kwenye imani yetu, hasa tunapoelekea jubilei ya miaka 100 ya parokia yetu. Asante.
Asante sana. Naam. Hii ni P-HAKI Television, kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, tupo katika parokia ya Mtakatifu Michael, kijiji cha SayuSayu katika jimbo hili la Shinyanga. Tumeweza kuzungumza na wenyeji wetu mbalimbali na wameweza kuwasikia mawili matatu ambao tumeweza kushirikiana nao na wameweza kutujuza vitu mbalimbali kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Mikaeli katika parokia hii. Na hapa mbele yenu kama nilivyoweza kukujuza, nipo na mwenyeji wetu ambaye ni Baba Paroko. Kama nilivyoweza kujitambulisha, mmeweza kusikia mawili matatu ambayo ameweza kutuelezea ikiwemo historia ya parokia hii. Kwako Baba Paroko, una wito gani kwa wanaparokia ambao wapo nje ya parokia?
Wanaparokia ambao wako nje ya parokia ya SayuSayu, maana yake ni wazaliwa wa eneo hili la parokia ya SayuSayu na ni Wakatoliki, lakini wako nje ya eneo hili, wamebatizwa hapa na kwa sababu mbalimbali za kutafuta maisha na pengine za kutumikia jamii wako nje ya parokia hii. Wito wangu ni kwamba waendelee kukumbuka kwamba SayuSayu ndio nyumbani kwao, na wakati fulani tutawahitaji, hasa tunapoelekea kwenye jubilei ya miaka 100, wawe tayari kushirikiana nasi kama watu wa nyumbani kwao, wajisikie nyumbani, tukiwaomba kwamba washiriki nasi. Tunawakaribisha sana. Asante.
Asante sana. Hayo ni baadhi ya maneno au wito wa Baba Paroko kwa Wanaparokia wa Sayusayu ambao wapo nje ya parokia kwa hivi sasa. Nadhani huko mlipo ujumbe huu umewafikia, lakini pia mtahitajika na mtaweza kujisikia mpo nyumbani kuelekea katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 ya parokia hii ya Mtakatifu Michael Sayusayu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Peter Isaac Michael, na hii ni P-HAKI Television. Usisite kutufollow katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram pale tunapatikana kama P-HAKI Television, lakini pia Facebook vivyo hivyo, bila kusahau YouTube pale una search P-HAKI Television, unabonyeza alama ya kengele, utakuwa tayari umesha subscribe, utakuwa wa kwanza kuhabarika kupata habari zetu mbalimbali za kuburudisha pamoja na kuelimisha. Endelea kuwa nasi, asante.